Kwa majina naitwa Mafia Jafet, afisa elimu maalum halmashauri ya wilaya ya Mlele mkoani Katavi.
Ndio, afisa elimu kutoka halmashauri ya wilaya Mlele mkoani Katavi. Kwanza, huu ni mkutano wako wa pili kushiriki. Kipi ambacho umejifunza mpaka hivi sasa?
Kama kawaida tumekuwa na mikutano ya kukutanika kama maafisa elimu maalum ambayo imekuwa ikiwezeshwa na wizara yetu ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mkutano huu ni wa pili ambao nimehudhuria na ni mkutano ambao umeendelea kutupa mafanikio makubwa ambayo tumeyaona kama maafisa elimu maalum Tanzania. Tumezidi kuwa na nguvu kubwa katika utendaji wa kazi zinazohusu elimu maalum, na hii imetupa hamasa kubwa ya kukutanika tena kwenye mkutano huu ambao utakuwa ni mkutano wa siku takribani 5, na tutafanya mambo ambayo yanahusu tasnia ya elimu maalum Tanzania.
Hali ya kielimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika halmashauri yako ya Mlele ipoje?
Kwa sasa halmashauri ya wilaya ya Mlele ina wanafunzi wenye mahitaji maalum tofauti tofauti. Tunao wanafunzi wenye usikivu hafifu, wenye ulemavu wa viungo, wanafunzi wenye ulemavu wa macho kwa maana ya uoni hafifu, lakini pia tunao wanafunzi wenye matatizo au ulemavu wa akili. Takriban kwa sasa halmashauri ina wanafunzi kama 147 katika shule tofauti tofauti za msingi na sekondari.
Labda mikakati ipi sasa kuweza ambayo mnaifanya katika halmashauri kuweza kuhakikisha wanafunzi hawa wanasoma katika mazingira rafiki?
Mikakati tulionayo ni kuhakikisha kuwa mazingira ya wanafunzi ambao wana mahitaji maalum yanakuwa mazuri. Kwa kushirikiana na serikali pamoja na wadau mbalimbali, tumekuwa na ujenzi wa miundombinu ambayo ni rafiki kwa watoto wenye mahitaji maalum. Kwa mfano katika kipindi cha Uviko kuna madarasa yamejengwa na yamekuwa na mazingira rafiki kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini vile vile serikali imekuwa na mchakato wa kutusaidia kwa kuwezesha fedha za chakula ambazo mpaka sasa tunazo shule 8 ambazo zinapokea fedha ya chakula inayowawezesha wanafunzi hawa kuweza kupata chakula na kujifunza ipasavyo katika mazingira ya shule.
Ukiwa kama afisa elimu maalum kutoka wilaya ya Mlele, unatoa wito gani kwa walimu ambao wanaofundisha watoto wenye mahitaji maalum ukizingatia sasa hivi tuko katika elimu jumuishi?
Asante. Wito kwa walimu wanaofundisha watoto wenye mahitaji maalum ni waendelee kuzingatia kuwa wanashughulika na watoto ambao wana mahitaji maalum. Kwa hiyo ule moyo ambao wamekuwa nao kwenda kupata taaluma ya kuwawezesha watoto wenye mahitaji maalum uwe ni moyo endelevu kwa ajili ya kuwawezesha watoto hawa waweze kupata haki yao ya msingi ya elimu. Kwa maana nchi hii, kwa mfano Tanzania, sasa hivi tumekuwa na mkazo mkubwa wa kuwawezesha watoto wote ambao wana mahitaji maalum bila kujali kwamba ni shule za bweni au shule za kutwa, watoto hao wanapatiwa elimu ipasavyo. Tumefanya ubainishaji wa kuridhisha katika halmashauri yetu kuhakikisha kuwa watoto wote wenye mahitaji maalum wanabainika na kuweza kupelekwa shule. Tumetoa elimu vile vile kwa wazazi ili waweze kuwa na mwamko wa kuweza kushughulika na watoto wao wenye mahitaji maalum waweze kufika shuleni. Kwa hiyo walimu hao ambao wanaletewa watoto shuleni, tunatoa rai kwamba waendeleze moyo ule wa kuwasaidia watoto, ikiwa ni pamoja na kuendelea kufanya ubainishaji hata shuleni, kwa sababu bado kuna watoto wengine wanabainishwa wakiwa wapo shuleni kwa maana ya kuonekana kuwa wana changamoto ama wana mahitaji maalum.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.